Kwa sababu kanipenda na mimi nimempenda. Ukiwa unaishi na Kibenteni, kauli inatoka kwa mama kwa kila kitu.
We.
Kila kitu. Yaani ninachokihitaji mimi, yani wewe ndicho unachokifanya. Ninachokihitaji mimi ndicho, na hata mwisho wa siku hata kama wewe umeniuzi mimi. Mimi wewe lazima utaniomba tu msamahani. Lazima.
Piga magoti. Wewe Kicheche alikuwa hana kauli kwako.
Kwangu alikuwa hana kauli.
Ni msikilizaji tu.
Yeye ni msikilizaji tu.
Kwa hiyo ulimkamata kweli kweli Kicheche, ukamfunga kila kitu. Kwao akawa haendi wala hanusi.
Ni kweli alikuwa haendi mpaka imefikia hatua mama yake mzazi ametuma maskari kuja kumkamata nyumbani kwangu.
We.
Wakati sasa wamekuja maskari, mlinzi wangu getini, nikawa nasikia ndani purukushani wanagombana na wale maskari. Mimi nikatoka nje kulikoni, kwa sababu aliwaambia hapa mmekuja nyinyi sawa, lakini hapa mbona hakuna hii familia hii hapa, yani hawana ile kashfa kashfa kama kuna mwizi au kuna mtu kaiba au nini, umeelewa eh? Au kuna matukio ya ajabu, hakuna mtoto mwenye matukio hayo. Akasema sisi kuna mtu tumekuja kumkamata. Basi mimi nilipotoka nikauliza kulikoni. Bahati nzuri sasa la azizi wangu, huba wangu, asali wa moyo wangu, utamu wangu, bwana Kicheche akatoka mlangoni. Basi moja kwa moja maskari wale akanipita, wakaenda kumkamata Kicheche. Nikauliza kulikoni? Wakawa hawajibu. Najua maskari anapokukamata anataka kumuuliza, anakwambia bwana utaenda kujua kwa kituoni. Anakwambia bwana utaenda kujua kwa kituoni.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Unaambiwa kwamba mji wa moto, mji ni wa moto kweli kweli. Aliyoko mbele yako ni mwanamama ambaye anapenda kweli kweli kutembea na vijana wadogo. Nadhani wengi mliona mama huyu alimfungia Kicheche ndani. Mahaba yalinoga kweli kweli na Kicheche alinogewa kweli kweli na mama yetu hapa. The way mapenzi aliyokuwa anayapata yalikuwa sio ya nchi hii, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Nikaona leo nimtafute tuzungumze naye hapa. Alitumia mzizi gani wa kumkamata Kicheche na Kicheche kaamua kufungua moyo wake akatulia kwa bi mkubwa hapa. Sasa twende moja kwa moja tuzungumze naye hapa kwenye PTV Tanzania, na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa bi mkubwa na kwenda kuzungumza na PTV Tanzania. Twenzetu hapo. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, kwema?
Kwema tu, za kazi.
Salama kabisa. Habari za maisha?
Salama tu.
Hongera sana kwa kupendeza kwanza.
Asante kwa hilo.
Mjini pazuri.
Sana tu.
Ulikuwa unamlea kijana Kicheche, unaishi naye kabisa, umemfungia ndani.
Ni kweli. Kwa sababu kanipenda na mimi nimempenda.
Kicheche.
Na ndio maana nilikuwa namfungia ndani. Maanake nilikuwa simruhusu hata kwenda kwa mke wake au kwa mamake mzazi.
Eh?
Nilikuwa simpi nafasi hata sekunde.
Kwenda kwao.
Ndio. Nilikuwa simpi nafasi hata sekunde. Na yeye mwenyewe hali kadhalika Kicheche vile vile alikuwa hataki kwenda kwa mkewe wala kwa mamake mzazi.
Aliridhika na wewe.
Ndio, aliridhika na mimi.
We kumfungia Kicheche machachari kama yule, ulitumia nguvu gani?
Maneno laini tu. Ni maneno laini tu, kauli thabiti na maneno laini. Kwa hiyo ukiwa na maneno laini, kauli thabiti kwa mwanamume unamteka.
Kwa hiyo maneno laini muda mwingi sana kwenye mahusiano ndo mazuri.
Ndio mazuri kuliko ni yale karaha kwa mwenzio. Inatakiwa, yani ile haitakiwi. Lakini sasa mimi kwa Kicheche nilikuwa nathamini sana mapenzi na masiara yake na macheche yake, ndio nilikuwa ninayapenda
Unapenda vyote.
vyote tu kwa ujumla.
Cheche huyo.
Kicheche huyo kibenteni changu.
Neno gani ambalo ulimwambia Kicheche akasema kweli mimi bwana, kweli kwako nimekufa nimeoza?
Yaani neno ambalo nilikuwa na nimeongea kwa Kicheche mpaka akasema amekufa ameoza, ile sini ya kwanza kabisa wakati nimemweka kwenye beseni namuogesha huku namuimbia na yeye akawa ananisupport. Ndio maana Kicheche kafa kaoza, kwa sababu mahaba kama yale kuyapata ni nadra sana. Mahaba kama yale kuyapata, kwa sababu mahaba kama yale tunayo sisi Watanga. Mwanamume unambeba, unamwekea maji, unaweka mdalasini, iliki, giligilani, unambeba mwanamume, unampeleka chooni, lakini kwa miaka sasa hivi ni ngumu sana kupata mapenzi kama yale. Na ndio maana mimi nilimteka sana Kicheche.
Ulimweka kwenye beseni Kicheche na ukaanza kumuogesha.
Ndio, nilimweka kwenye beseni na nikaanza kumuogesha huku namuimbia zile nyimbo za mahaba.
Eh?
Anafurahi.
Anafurahi tu na yeye anaitikia tu.
Kwa hiyo ulimkamata kweli kweli Kicheche, ukamfunga kila kitu kwao, akawa haendi wala hanusi.
Ni kweli alikuwa haendi mpaka imefikia hatua mama yake mzazi ametuma maskari kuja kumkamata nyumbani kwangu.
We.
Wakati sasa wamekuja maskari, mlinzi wangu getini, nikawa nasikia ndani purukushani wanagombana na wale maskari. Mimi nikatoka nje kulikoni, kwa sababu aliwaambia hapa mmekuja nyinyi sawa, lakini hapa mbona hakuna hii familia hii hapa, yani hawana ile kashfa kashfa kama kuna mwizi au kuna mtu kaiba au nini, umeelewa eh? Au kuna matukio ya ajabu, hakuna mtoto mwenye matukio hayo. Akasema sisi kuna mtu tumekuja kumkamata. Basi mimi nilivyotoka nikauliza kulikoni. Bahati nzuri sasa la azizi wangu, huba wangu, asali wa moyo wangu, utamu wangu, bwana Kicheche akatoka mlangoni. Basi moja kwa moja maskari wale akanipita, wakaenda kumkamata Kicheche. Nikauliza kulikoni? Wakawa hawajibu. Najua maskari anapokukamata hata kumuuliza anakwambia bwana utaenda kujua kwa kituoni. Ndivyo ilivyokuwa.
Kwa hiyo wale maaskari walimfuata Kicheche kuja, walikuwa wanamtafuta niseme.
Ndio alikuwa anamtafuta kwa sababu kwao haonekani, kwa mke wake haonekani wala kwa mamake mzazi.
Kwa hiyo wale maaskari wakachoreshwa.
Ndio akachoreshwa akamwambia kwa kwangu. Basi wakaja kumchukua.
Kwamba kuna bi mkubwa akamficha ndani.
Bi mkubwa akamficha ndani, lakini baada ya kumkamata bwana Kicheche mimi sikukubali kwa sababu nampenda. Alafu mwenyewe nishamzoea. Ikabidi mimi nimfuate polisi kwenda kumtoa. Nikamtoa tena nikamrudisha nyumbani kwangu.
Bado ulikuwa unampenda Kicheche?
Sana tu nilikuwa nampenda.
Kicheche alikuwa anasemaje the way ulivyokuwa unampa mahaba yote kama hayo?
Kicheche yeye alikuwa hasemi kitu. Sana sana yeye alikuwa amesharizia kwangu.
Kwa hiyo wale maaskari walivyokuja na wakafika pale getini sasa, Rutamani ambaye ni mlinzi wako alikuwa Rutamani. Okay, akaanza kupambana nao.
Akaanza kupambana nao, lakini katika kupambana nao wao walitumia nguvu kwa sababu walishaambiwa kwamba Kicheche yuko pale, mimi naishi naye. Akawa hana jinsi. Lakini mwisho wa siku sasa na mimi walivyokuja kumchukua Kicheche nikauliza kulikoni, mbona mnamkamata? Kwa sababu hana matukio ya ajabu. Hagombani na mtu wala sio mwizi wala sio jambazi. Lakini mwisho wa siku hawakutaka kuniambia, wakaambia bwana mama utaenda kujua kwa huko polisi.
Mambo yakaendelea kuwaka moto.
Mambo yakaendelea kuwaka. Tukawashana.
Sasa mle ndani umetisha kweli kweli. Zile comment wewe unazichukuliaje ama unaonaje the way wanapokupongeza ulivyovaa uhusika kama mama ambaye unatembea na vijana wadogo akina Kicheche?
Kwa kweli zile comment mimi nazifurahia kwa sababu ndizo zinazonipandisha chati. Kitu kizuri ukifanya kinaonekana katika jamii. Lakini laiti kama angekuwa sifanyi kitu kizuri nisingekuwa naonekana katika jamii. Kwa sababu mimi nimecheza filamu mbalimbali, nimecheza tamthilia mbalimbali, lakini nilikuwa bado sijaonekana. Lakini baada ya kuja kwa kina Kicheche ndo nikaonekana sasa na ufanyaji wangu wa kazi ukoje.
Tuseme kwamba Kicheche ndio amekupa jina rasmi kabisa ukaanza kuonekana kwa sababu wewe ni mama ambaye ulicheza kama mama unayependa vijana wadogo.
Ni kweli Kicheche ndio amenipandisha. Pamoja mimi nafanya kazi nzuri sehemu mbalimbali na ninakubalika. Unaweza ukafanya kazi 100 lakini ukaja kubalika sehemu hii moja tu. Lakini mimi kazi nyingi sana nimefanya.
Kwa hiyo sini nyingi ambazo umezicheza kwenye movie mbalimbali, sini hizo hazijakupeleka popote?
Hazijanipeleka popote kwa kweli. Hazijanipeleka popote. Lakini baada ya kuja huku na Kicheche kwa kweli namshukuru Mungu. Lazima niseme kweli zimenipandisha chati.
Baada ya kupigiwa simu sasa na Kicheche kwamba mama unatakiwa uje ucheze movie yetu na utacheza sini hii, labda ni nani mtu gani wa kwanza ulimwambia kwamba mimi naenda kucheza kwenye movie ya Kicheche lakini nitacheza kwenye sini hii?
Kwa kweli kwanza mimi mtu wa kwanza kumwambia ni mamangu mzazi na mtoto wangu. Umenielewa eh? Kwa sababu huku sikujua kwamba mimi nimepangwa katika uhusika gani. Sikuelewa kabisa. Sikuelewa kabisa kama mimi nakuja kupangwa, nitapangwa katika uhusika gani. Baada ya kupewa ule uhusika na mimi nikaupokea, kwa sababu naomba msanii kama msanii, na ukiwa mzuri na ukiwa unajikubali na unajithamini, sini yoyote unayopewa lazima uitendee haki. Hata kama ikiwa sini ya malaya lazima uvae husika, ukiwa ikupewa sini ya mwizi lazima uvae husika. Kwa hiyo mimi sini yoyote ninayopangiwa hata ya kupita tu, mimi huwa naivalia husika, kwa sababu ndo kazi yangu naipenda kutoka moyoni.
Kicheche alisemaje kwamba wewe, kwamba kuna wamama wengine walikataa kucheza sini hiyo, wewe ndio ukakubali? Alikwambia maneno hayo ama Kicheche hajasema chochote?
Hawajaniambia maneno hayo. Hawajaniambia yeye kama kuna mama ambaye amepewa ile sini acheze akakataa, hapana, hawajaniambia. Bali wao kama wao Walikuwa naona wanamtafuta mama kama mimi, wakapewa namba yangu. Kuna msanii mwenzangu akaambia mimi ninaye mama yangu. Ehe, akawasifia kazi zangu jinsi ninavyofanya, akawapa namba. Kwa kweli walinitafuta, walinipigia simu nikaongea nao, kwa sababu siku ambayo walikuja kunitafuta mimi nilikuwa niko kwenye harusi ya shangazi yangu. Ehe, ya shangazi yangu Tabata. Wakaniambia mama, sasa sisi tuko njiani tunatokea Mwenge tunakufuata. Lakini sikuamini. Ehe, baada ya kukaa, baada ya muda nilikuwa nipiga simu tumeshafika hapa, mimi nikawafuata, nikakaa nikaongea nao, nikakubaliana nao. Basi by the way ndo kama hivi.
Mambo ya mtonyo sasa mlikubaliana?
Mambo ya mtonyo tulikubaliana.
Movie imeshatoka na inazidi kufanya vizuri. Ndugu zako wanasemaje sasa the way ulivyocheza mle ndani, uhusika mle ndani, mnabebana na Kicheche, unambeba Kicheche mgongoni, mahaba yalinoga kweli kweli. Ndugu zako wanasemaje sasa?
Ndugu zangu hawawezi kusema kitu kwa sababu wanajua mimi ile ni kazi yangu. Ehe, wanajua mimi pale niko kazini. Ehe, ila ndugu zangu, wazazi wangu, ndugu zangu kutoka sehemu mbalimbali mpaka mikoani wananipongeza kwa hilo na wanazidi kunipongeza na wananiombea dua kwa hilo, nizidi kufanya vizuri na nifanikiwe katika maisha yangu.
Sawa. Labda malipo yakoje kule? Hebu tudokezee kidogo malipo.
Malipo hiyo ni siri yangu. Siwezi kusema bayana. Malipo ni siri yangu. Sababu malipo kama malipo huwezi kuyatoa bayana kila mtu akajua. Malipo ni siri yangu.
Lakini ni vyema wakafahamu kuna waigizaji wenzako, lakini pia kuna vijana wengine, kuna mabinti wanatamani kuingia kwenye tasnia ya uigizaji, kwenye Bongo Movie. Je, ili wafahamu movie zinalipa ama la?
Inategemea wewe na bosi wako jinsi mnavyoelewana. Lakini kama kusema eti niseme hadharani kabisa malipo eti ninalipo kiasi fulani, hapana, hiyo ni siri yangu. Wao kama wataamua kuingia kwenye tasnia hii, basi wao kama wao wataelewana na mabosi wao wakati wanapohitajika kwao au wao wanapokuja kwa mabosi wao.
Mnalipwa kwa sini ama ikoje? Mnakubaliana kabisa moja kwa moja kazi labda kama episode 10, 20?
Hapana, sisi hatulipi kwa sini. Tunalipa kwa kila mwezi.
Mtonyo ukitoka.
Mtonyo ukitoka basi unaramba chako.
Kicheche analipa vizuri lakini?
Kulipa wanalipa vizuri, kwa nini tusiseme wanalipa vizuri? Na kama angekuwa hawalipi vizuri, mimi kwanza wala nisingefanya kazi kwao. Toka awali tulivyokubaliana, kwa sababu mnaanza kukubaliana kabla ya kazi. Mkikubaliana ndo kama msipokubaliana kazi huwezi kufanya, lakini mpaka madhali niko kwa Kicheche, kwa kweli nashukuru Mungu, alhamdulillah. Mimi mtoto wa Kiislamu lazima nishukuru kwa hilo. Ndio maana mpaka leo niko kwao nafanya kazi nao.
Niliona pale mlinzi wako ambaye ni Rutamani alimpa ujauzito binti yako. Latifa, nikaona mama umepaniki kweli kweli, ukaamua kumfukuza mlinzi wako, lakini Kicheche akasema kwamba mimi siwezi kukuzuia Rutamani ambaye ni mlinzi wetu ukae hapa ndani ama uendelee kufanya kazi kwa sababu mimi mwenyewe Kicheche nalelewa.
Nilipaniki kweli kwa sababu wewe una mfanyakazi wako unaishi naye ndani wa kiume, anatembea na mtoto wako alafu ni mjamzito, alafu yule mtoto anaficha. Kwa kweli inauma. Sio mimi, hata kama ingekuwa ni wewe ndugu mtangazaji, lazima ungekasirika. Kweli mimi nilikasirika kwa sababu alikuwa haniambii kitu ambacho nikakielewa. Mara tumbo linaniuma, mara kichwa. Na kwenda hospitalini, daktari ndo ananieleza ukweli, bwana hapa mwanao ni 1 2 3 mjamzito. Na mimi kweli nilikasirika, nilipofika nyumbani kama nimtimue. Kwanza nilianza kumfukuza mwanangu
kabla ya mlinzi.
Kabla ya mlinzi. Nikamwambia Kawina mwanangu, mimi sitaki kumuona, mfuate dada yako hospitali. Na akija hapa sitaki kumuona. Mwisho wa siku Rutamani naye ikabidi nimtimue.
Ukamtimua mlinzi.
Nikamtimua mlinzi. Okay. Tena nilimtimua mlinzi baada ya kumpiga mwanangu Kawina. Okay. Kwa sababu Kawina mwisho wa siku baada ya kwenda kumchukua dadake hospitalini, Kawina alimuuliza Latifa, naona pale alimjibu kakake ndivyo sivyo. Akampiga kwanza kibao. Ilivyokuwa haitoshi, alivyokuwa anajibizana Kawina sasa akampiga teke la tumbo wakati mwenzie mjamzito, ndo Rutamani akakasirika. Kwa hiyo pale Rutamani akawa akukubali kwa sababu ujauzito ni wa kwake, na maana akashampiga teke tumbo, akimuua kiumbe wake. Hata kama ingekuwa ni wewe ndugu mtangazaji usingeridhika. Na ndio maana akawa amekunjana pale chini.
Hivi ni kweli kwamba mtu ambaye analelewa anakuwa hana kauli?
Ni kweli hana kauli. Hana kauli kwa sababu yeye amtetee mlinzi. Mimi nimemkaribisha pale, kila kitu na mwendo. Kula, kuvaa, nini anachokihitaji kwangu nampatia. Alafu mlinzi kashafanya kosa. Wewe unaona ni sawa, anaweza kumtetea kwa sababu anajua akimtetea ina maana kama lao moja basi wote mimi nawasomba. Naambia haya, hapa wahusu hapa. Na ndio maana akamkana kama Petro akamwambia Siwezi nikuta mimi mwenyewe hapa nimewekwa tu ni bendera fuata upepo. Nikisema nikutetee wewe, mimi naweza na mimi nikafukuzwa nikarudi kwetu.
Kwa hiyo wanaume ama vijana ambao wanalelewa hawana mamlaka ndani ya nyumba ama kauli.
Hawana kweli. Hawana mamlaka kwa sababu ukiwa unaishi na Kibenteni, kauli inatoka kwa mama kwa kila kitu.
We.
Kila kitu. Yaani ninachokihitaji mimi, yani wewe ndicho unachokifanya. Ninachokihitaji mimi ndicho, na hata mwisho wa siku hata kama wewe umeniuzi mimi. Mimi wewe lazima utaniomba tu msamahani. Lazima.
Piga magoti.
Lazima utaniomba samahani. Kwa sababu si nimekasirika, kwa sababu anajua mwisho wa siku mimi nikikasirika nitamfukuza, wakati pale raha zote anapata, anakula, analala, anachokihitaji kama usafiri gari anaendesha.
Kicheche alikuwa hana kauli kwako?
Kwangu alikuwa hana kauli.
Ni msikilizaji tu.
Msikilizaji tu.
Pazito hapo.
Pazito kweli. Pazito kweli.
Inatisha hii.
Inatisha sana tu, sana tu.
Okay. Sawa. Sasa hivi labda mpo episode ya ngapi?
Hii itakayotoka ni episode ya 11.
11.
11 hii.
Mlinzi sasa baada ya kuondoka pale, labda baadaye kilikuja nini kikakaa sawa?
Mlinzi hakuondoka kwa sababu yule mwanangu Latifa hakukubali nilivyomfukuza mimi mlinzi. Latifa hakukubali. Akasema huondoki kwa sababu alikwenda mwisho wa siku akazuia kwenye mlango pale stoki. Akamwambia wewe uondoke, rudisha begi lako ndani urudi getini. Ndivyo ilivyokuwa. Na ndio maana mpaka leo mlinzi yupo. Na mimi sikuwa na ujanja kwa mwanangu alivyoongea vile, mimi nilinyamaza kimya tu. Sikuwa na ujanja tena kwa Latifa.
Latifa anasemaje sasa?
Latifa asemi kitu.
Movie tayari imeshatoka na umeniambia kwamba sasa hivi mpo location. Mna shoot movie nyingine ama?
Ni hiyo ya Kibenteni. Tunaendelea na hiyo ya Kibenteni.
Shukrani sana mama yetu kwa haya mambo ambayo tumezungumza. Nadhani watazamaji wamesikia na wameenjoy kabisa mambo mengi ambayo umezungumza, au sio?
Ni kweli. Na mimi pia asante sana kwa kukutana na nyinyi na kufanya interview. Nashukuru sana, Mungu awajalie. Karibuni tena na tena.
Instagram jina gani mama yetu ili watu wakutafute huko?
Yaani mimi Instagram kusema kweli mimi simu yangu kubwa imeharibika, sasa hivi nina simu ndogo, lakini sasa hivi niko mbioni kutafuta simu kubwa kwa sababu hata mabosi zangu wenyewe wananiambia bwana tafuta simu kubwa, na mimi nimeshaliona hilo kweli.
Neno moja kwa Kicheche, the way alivyokuthamini akakujali hadi akaamua ufanye naye kazi.
I say kwanza nawashukuru. Namshukuru bosi wangu mpaka Kicheche mwenyewe, wote nawashukuru. Mwenyezi Mungu awajalie. Manake unajua wakati mwingine mtu anapohadisiwa tu bwana kuna mamangu yuko hivi yuko hivi, mwingine anakuwaga na dharau. Lakini wao jinsi walivyopewa sifa yangu wakaichukua, wakaibeba, wakanitafuta, na mpaka leo niko nao, nafanya nao kazi. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie, awalipe, awazidishie maisha marefu ili tuzidi kufanya kazi, tulisongeshe gurudumu la maendeleo.
Shukrani sana.
Asante sana.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.